Makao makuu ya serikali ni Dodoma, inabidi na makao makuu ya njia ya kati iwe Dodoma. Sasa nilipojenga madhabahu hiyo, wale wa Mlima wa Neema Kubwa wakanisubiri barabarani, lakini sikuweza kukata kona kwenda kanisani, walikuwa wote almost barabarani. Nikamwambia basi nitarudi siku ya tano mchana, kwa maana ya jana. Kwa hiyo jana nilikwenda kutimiza ahadi hiyo, kwa sababu wao wana haki ya kuambiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sasa ofisi ya njia ya kati itakuwa wapi? Dodoma. Itakuwa Dodoma. Wameridhia wale walioko pale Mlima wa Neema Kubwa ya Kutisha, wameridhia kwamba Genesis na kanisa na wafunuliwa wake wahamie kule. Nimeona hata wale wa Dodoma niliwakuta jana pale, sijui nani aliwapigia simu, walikuwepo kumpokea. Yule wa Ifakara amehamia pale Mlima wa Neema Kubwa ya Kutisha, na yule aliyekuwa Machakos Kenya ndiye amekwenda Ifakara. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, tumerejea salama. Na jambo kubwa lilifanyika jana barabarani la ajabu kabisa, nadhani ni baada ya ile shukurani, magari yalitupisha tukaenda haraka. Hata wakati wa kurudi magari yalitupisha tukarudi haraka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya idara ya polisi. Mungu awabariki. Enyewe Mungu awabariki kwa shukurani. Tumekwenda salama, tumerejea salama. Mungu awainue. Basi nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya ile safari ya kwenda salama na kurejea salama, na mwenyewe nimewakuta mnang'aa. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kutukuza kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea? Tunasikia furaha, tunasikia kukutukuza, tunasikia kubariki. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea ni Bwana, kwa damu yako imekuwa. Ninamshukuru Mungu kwamba sasa kila kitu kinamsifu Mungu. Hata vile vitu vibaya ulivyokuwa unaviona sasa sifu nani? Mungu. Ndio matokeo ya ibada ya jana. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba hata mifugo ulionayo pale nyumbani kwako inamsifu nani? Mungu. Hiyo ni Zaburi ya 150. Hata vitu vibaya vibaya ulivyokuwa unaviona mjini, sasa hivi wote watalazimika kumsifu Mungu. Na kuna zawadi nyingine ambayo Mungu amenipa baada ya ibada ya jana, na mimi nimekuletea hiyo zawadi sasa hivi. Mwambie Mungu asante Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kukuinua kwa ajili ya haya yote ambayo unazidi kuyafunua. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kukuinua? Ninakutukuza na kubariki mimi kwa ajili ya wema wako. Ninasikia furaha ya ajabu kwa ajili ya haya ambayo umetutendea. Ninakushangilia kwa kuwa sasa kila kitu kinakusifu wewe kwa damu yako. Imekwisha kuwa kubwa kabisa. Kuna mistari miwili ambayo tunaijua siku zote. Leo Mungu ameileta kwa namna nyingine. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 7. Huduma ni nani? Soma. Sema toka nisome.
Yote Wakorinto wa kwanza 12:4 anasema, basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye.
Hapa ni nani? Karama ni nani? Hapa ni mwana. Sasa nipangilie kama niunganishe na Yohana wa kwanza 5:8. Kwa hiyo kazi.
Jibu hapo inayofuata neno, si ndio? Kwa maana ya huduma, huduma, neno, haya, karama, kanisa, roho. Kwa hiyo basi majira iliyopo ni ya nani? Kwa hiyo tumefika kwenye kipengele cha kazi, ikimaanisha sasa kazi zote kuanzia sasa hivi anayefanya ni nani? Mungu Baba. Simeelewa? Sasa kuna siri kubwa iko hapo. Naomba unganishe na Ayubu 42 mstari wa 2 inayosemaje? Kusudi la Mungu. Sawa? Kusudi la Mungu halizuiliwi. Unakumbuka mafundisho na unaliona ili kapo hapo, unaliona linaitwaje? Kusudi la Mungu hapo. Kwa hiyo basi Mungu siku zote kuna alichokikusudia hata kabla hajaumba mbingu na nchi, mpaka sasa hivi amekipata. Na nielewa? Ikimaanisha kwamba sasa tumefika mahali ambapo sasa kila kitu lazima kiwe kwenye kusudi la nani? La Mungu. Kazi zote ambazo hazitafanyika sasa na kusudi la Mungu kuanzia sasa hivi hazifanyiki tena. Nakuja sasa, kwa kuwa uchawi sio kusudi la Mungu, ndio umeishia hapo. Kwa kuwa ushirikina sio kusudi la Mungu, umeishia hapo. Kwa kuwa wizi na unyang'anyi sio kusudi la Mungu, umeishia hapo. Haya, kwa kuwa unajimu na dua mbaya sio kusudi la Mungu, ina maana havitafanyika tena. Yaani kila kitu ambacho unakijua wewe sio kusudi la Mungu hakiwezi tena kufanyika. Yaani ni hivi, yeyote atakayejipanga kuja kukuibia, hilo sio kusudi la Mungu, ina maana haiwezekani. Kuanzia ndio zawadi tunayopewa baada ya shukurani ya jana, kwa sababu ukifanya shukurani lazima Mungu alete nini? Zawadi ambayo mlikuwa mtarajia. Umefunguka? Sasa hii sio kwa watakatifu tu, sio kanisani tu, hata kwenye taifa, hata kwenye kizazi, hata ndani ya uumbaji. Kuanzia sasa hivi kazi zote ambazo sio sawa sana kusudi la Mungu hazitafanyika. Rushwa, yani hata kama ni mzoefu wa kula rushwa, haiwezekani kuomba rushwa ukapewa rushwa, maana sio kusudi la Mungu. Hata ungekuwa fisadi wa namna gani, haitawezekana, kwa sababu hiyo sio kusudi la Mungu. Hata ungekuwa mzoefu wa matendo ya mwili, haiwezekani, maana hilo sio kusudi la Mungu. Hata kama ungekuwa unapenda tabia ya asili namna gani, haiwezekani, maana hiyo kazi haiwezekani. Sasa hivi tumefika hapo, sijui kuna aliyefunguka. Sasa huo ndio ufunuo. Alafu kumbuka kila kitu sasa hivi kinamsifu nani? Mungu. Umefunguka? Kwa hiyo hata kama kulikuwa na mafarakano nyumbani kwako, hayawezekani tena kuendelea, kwa sababu hilo sio kazi ya Mungu wala sio kusudi la Mungu. Kuishiwa, kupungukiwa, sijui kama mnafunguka jamani. Kupata hasara sio kusudi la Mungu, kwa hiyo hiyo haiwezekani. Magonjwa sio kusudi la Mungu, kwa hiyo hiyo kazi haiwezi kufanyika. Ina maana zile maabara ambazo zilikuwa zinatengeneza virusi na bakteria zinakufa automatically. Unaona, ndio zawadi ambayo Mungu ametupa baada ya kumshukuru Mungu. Mzee, ndio wakati wa kuchangamka kwa kusimama sasa, maana sasa tunatamka vitu vizuri vizuri saa hizi, unaona.
Sio wakati wa kukaa tena, sasa hivi ni wakati wa kukaa, wa kusimama, maana vitu vizuri vinatoka sasa baada ya shukrani. Unajua wanachokuharibia wewe siku ya tano huwa wanakukimbiza kimbiza. Umesikia mzee Magano? Inabidi nikuite mzee Magano sasa, maanake sasa ikifika siku ya tano unashindwa kuamka kitandani. Alafu vinatokea vitu vizuri kama hivi, wewe haupo. Shika neno. Jamani, mna furaha? Yaani mimi nimefurahi sana kwa hii kwa kweli. Yaani hata leo mjini kama kuna habari kwa amekupangia kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Usifikiri nimekurupuka kitandani. Yaani ndio tumefika hapo. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Oh Baba, asante, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kukuinua kwa mambo ya makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Tumefika mahali pagumu, mahali pazuri, mahali pa ajabu kabisa, haijawahi kutokea. Tunasikia furaha Baba mbinguni, mambo mabaya yote yanatokea tena. Baba rehema, mwaminifu, utendaji mbaya hautatokea tena. Utendaji wa mabaya uliowahi kuonekana hautakuwepo tena. Utendaji wa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu hautatokea tena. Utendaji wa kichawi, wa kishirikina, utendaji wa walozi, wa wanga na wanajimu, utendaji wa dua mbaya hautakuwepo tena. Baba rehema, utendaji wa pawa chafu hautatokea tena. Utendaji wa wachawi haupo tena, umeteketea kwa damu ya Mungu mwenyewe. Utendaji wa makusanyiko mabaya hautakuwepo tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Maana Mungu wa rehema, mwaminifu, umetufikisha mahali pazuri, mahali ambapo kazi ni wewe mwenyewe, uko kila mahali, kwenye milima na mabonde, kwenye sayari zote, kwenye mbingu zote, anga zote, rea saba za nchi, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, hata kwenye rea saba. Baba mbinguni, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, uko wewe mwenyewe ukitenda kazi. Baba rehema, utendaji mbaya Baba kinyume na kusudi lako hautaonekana tena. Baba, tunasikia kubariki, tunasikia kukushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa kwa damu yako imekuwa kubwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Sasa wafanyabiashara mlioko hapa kanisani, mlikuwa na nyie mkiona kama wanawakawiza kawiza huko, na nyie mnalazimika kutoa bakshishi. Haiwezekani tena, watakutupia usoni tena, wewe watakutukana kabisa, kwa kuwa uko wapi? Kanisani. Na usiseme siku hiyo hujavaa vazi jeupe, wanaliona, wanaliona. Kwa hiyo nyie mtulie tu, mambo yaende kwa line kabisa. Utendaji wa mambo mabaya hauwezekani tena. Sasa hivi ni utendaji wa Mungu tu kila mahali. Mambo mazuri kweli kweli jamani. Mipango mibaya yote imefia hapo. Ndio niliwaambia kuna siku mtakuta magari yametelekezwa mjini, ndio tumefika hapo sasa. Na niliwaambia kuna siku mtakuta nyumba zimetelekezwa, maana waliokuwa wanakaa humu ni majini. Utendaji wa majini hauwezekani tena. Utendaji wa mizimu hauwezekani tena. Utendaji wa kiganga hauwezekani tena. Maana kazi zote sasa ni Mungu mwenyewe. Lazima kila kitu kifanyike kwa kusudi la nani? La Mungu. Basi. Basi. Raha, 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 raha. Nimekwambia sio mtu. Kwa hiyo watalazimika kuja wapi? Kanisa. Hakuna namna sasa. Hakuna namna. Mizimu imekufa, marohani yamekufa, viti vya waganga havipo, viti vya wachawi havipo, viti vya wanajimu havipo, viti vya dua mbaya havipo, viti vya pawa chafu havipo. Sasa ni utawala wa amani tu kila mahali. Kwa hiyo kila mmoja lazima aje kanisani, kwa kweli hakuna namna. Uwe Siloamu usiwe Siloamu, Lazima utende sawasawa na mapenzi ya Mungu.